Leo muniwe radhi, siku zote nimekuwa mtetezi ya kina mama na nitaendelea kuwa hivyo, lakini leo nitatumia fursa ya kuwajenga ili wajirekebishe, lakini kwa njia ya usahali. Tuliokusanyika wote hapa, nataka kila mmoja anieleze ndoa yako unajivunia au unavumilia katika ndoa uliokuwa nayo. Hebu fikiria mara mbili mara tatu, kutokamana na mwenza uliokuwa naye, unahisi vipi? Unajivunia kuwa na mke huyo au ni tamu lakini ngumu kumeza? Hebu ngoja nifikirie mimi na wewe fikiria pia. Unajivunia? Kama unajivunia, mshukuru sana Allah. Yale aliyoyatabiri Mtume yamekushika kwamba dunia starehe yake mwanamke. Lakini kama unavumilia, umepata sunna, lakini sunna mbaya ya kina Nabii Allahi Lutu na Nuhu. So na wao walikuwa na wanawake wa kuvumilia. Sawa eh? Tafiti za wanawachuoni zinasema wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume, hasa zama zetu hizi. Ukipita hata msibani utaona wanawake ni wengi kuliko wanaume. Ukiingia masokoni wanawake ni wengi kuliko wanaume. Ukiingia maofisini, hata hapa kwangu, wanawake ni wengi kuliko wanaume. Sasa wanaume ni wachache, na wanaume pia hufa mapema. Wanaume pia wanakufa mapema kuliko wanawake. Sasa basi, ili wanawake wote waolewe, itakiwa kila mwanamume aoe wake wanne. Kila mwanamume aoe wake wanne. Akioa wake wanne, wanawake wataisha. Lakini ukitizama Sheikh Omar Muhia hana wake wanne, na sijui hata kama nia anayo.
Wala.
Mwenyewe hoja yake anasemaje? Kuna mke mmoja ni sawa na wake wanne. Ataka kutuletea majazi. Sheikh Othman Michael sijui kama ashatimiza wanne. Chuma cha Mkuranga mmoja kama kidole. Sheikh Hilal Chawaji anasema kama Mkristo. Na hata Sheikh Abdallah kameramani sio ana wake wanne. Yaani nilipomtaja tu Sheikh Abdallah, Sheikh Sharifu anaambia bwana usije ukanitaja jina langu ukasikiwa. Sasa Sheikh mwenyewe ana mke mmoja, ana wake wawili. Wanawake wataisha kweli? Sasa kila mwanaume akioa wake wanne, lakini hapa tulipo hapa, labda darasa yeye ndo kashatiania anaishia mmoja, asitingishe kichwa akasema naombea na wake wanne. Hana wake wanne. Kijana wangu Tifu hajaanza kabisa bado. Sasa sababu za kiuchumi, sababu za kiafya zinasababisha lile hitajio la kuoa wanawake lisikamilike. Lakini sababu nyingine kubwa ni ya msingi na ndio kituo changu, tabia.
Kwa sababu unakuta umepointi, umetafuta sana mwanamke, umembahatisha huyo mmoja. Mfano kama mimi hapa Dar es Salaam, si kwamba hakuna wanawake, wako tele, ila katika kuchambua kwangu nilipitia wanawake 41 kutafuta nani nitakayemuoa, sijapata. Wa 42 nimeenda kupata mkoani huko Singida. Sasa pia kupitia na tabia baadhi tutakazozitaja ambazo tabia mbaya zinasababisha pia wanawake kukosa riziki. Sheikh Omar na Sheikh Hassan, nikwambieni kitu. Kuna baadhi ya wanawake mpaka kitasimama kiyama hawataolewa.
Subhanallah. Subhanallah.
Na baadhi washakubali matokeo kwamba mimi si wa kuolewa, na husema mimi sitaki mume wa kunioa, wa kunihudumia. Wamefungua mlango wa shetani, mimi nitaka mwanaume wa kunizalisha tu. Mimi nataka mbegu, sihitaji huduma, sihitaji matunzo. Huyo mume wa kumzalisha tu, unajua ni nani? Ni mumeo. Kwa hiyo wewe ambaye umeingia ndani ya ndoa, Mwenyezi Mungu kakujalia usione huyo mume wako si lolote, si chochote. Usimdharau, usimpuuze, mnyenyekee, kwa sababu unavyomdogesha ndani ya nyumba, akitoka nje ya nyumba yako, nje kuna wanawake 10 wanamsubiri na kumuinda. Kuna wanawake karibia 8 wanamuinda kazini, wanamtega mume wa mtu. Na ninavyosema kuna wengine sasa hivi wamesafiri wanakwenda Bagamoyo kwa mganga ili wampate huyo mwanamke. Na wengine huomba Mungu utoke waingie, utoke waingie. Sasa mafanikio ya mwanamume yanategemea na sampuli ya mwanamke alompata. Lakini pia hata kuharibikiwa mwanamume kunategemea mwanamke alompata. Mwanamke mbaya, angalia ni jinsi gani anaweza, yani mwanamke asofaa ana uwezo mkubwa wa kumharibu mume anayefaa. Na pia kuwa kuna wanaume wasofaa akakutana na mwanamke anayefaa akatengenezeka akawa mwenye kufaa. Ina maana we mwanamke ni chombo cha kumnyoosha mwanamume. Ukimwona mwanamume hata hafai kiasi gani, lakini kama we mwanamke unafaa, basi huyu atakuja kufaa. Sisi tumeona wanaume wanaitwa chafu koga, yaani mpaka unasema. Mmoja alikuwa akiambiwa na mama yake, alikuwa akiambiwa lugha ya Kisambaa. Kijana mmoja maskini, mama yake sasa hivi ni marhuma, alikuwa akiambiwa Kisambaa na mama yake, anaambiwa hivi, mwanangu,
Niko
mwanangu, wewe wanukia mashi, wewe unuka kuhu. Hii lugha kali sana hii. Yaani mwanangu, wenzio wananukia perfume, wewe unanukia kuhu, sijui kuhu tuseme uvundo, kitu kama hicho.
uchafu
Umeona? Kwa hiyo wako baadhi ya wanaume wachafu, chafu koga, lakini alivyokutana na mwanamke msafi, mwanamke mzuri, naye automatically kawa msafi, kawa mtu sasa. Lakini wallahi mwanaume yoyote awe mtu, akipata mwanamke asofaa, naye anakuwa hafai. Alikuwepo kiongozi alotajwa katika vitabu. Alikuwa kiongozi huyu ni mwadilifu, na uadilifu wake akataka kununua ardhi kwa raia. Sasa ile ardhi ni hot cake pale ilipokaa. Akamwendea raia wake, hichi kipande na kitaka.
Raia akasema siuzi bwana, nipe tupitishe barabara hapa na maendeleo. Ambia hapana mfalme, kwa thamani yoyote siuzi. Ambia sawa basi, nakupa eneo lingine kubwa mara mbili ya hili na pesa. Ambia hata unipe nini, yani namna unavyopapenda mimi mara mbili yake, labda unyang'anye tu kwa dhulma. Mfalme asema mimi si mtenda dhulma, basi sawa. Lakini hakusikia vizuri, roho ikawa inamuuma, roho ikawa inamuuma. Akaenda kulala usiku, hana raha. Mke wake akamwambia, kwa mamlaka uliokuwa nayo unakoseshwaje raha na raia unayemtawala? Sasa wewe si umeshindwa, mimi nitamaliza. Akaenda kutoa amri kwenye jeshi, akatia saini za mumewe, akatunga uzushi, akasema fulani amemtukana mfalme. Na sheria ya nchi ile, ukimtukana mfalme unatakiwa uitwe hadharani, upigwe mawe mpaka ufe, mbele ya watoto wako, mbele ya jamaa zako, lakini kuwepo na mashahidi wawili. Basi yeye akaenda kwa kodi majambazi wawili, akawapa pesa, mtatoa ushuhuda kwamba kweli mumemsikia akamtukana mfalme. Mfalme kalala nyumbani kwake, akafanya forgery ya saini ya mihuri, ikagongwa mihuri ile. Yule bwana asubuhi na mapema akaitwa mbele ya kadamnasi, wewe umemtukana mfalme. Sijamtukana. Mashahidi wa uongo wawili wale wakasema amemtukana, tumemsikia. Akapigwa mawe akafa. Mwanamke akaenda kwa mumewe mfalme, ambia amka, amka, fulani ashauliwa, shammaliza. Lile shamba alokataa pesa, lile shamba alokataa shamba kwa shamba, leo tunaenda kulichukua bure. Sasa furaha ikapatikana, wanaenda kuchukua lile shamba. Mtu mzuri, mtu mwadilifu. Ufikiri yule fulani watoto wake waliumia kiasi gani wakiona mzee wao anauawa mbele ya halaiki. Ana mke, mke wake aliumia kiasi gani kwamba anaubeba ujane. Ana ndugu, ana mama, waliumia kiasi gani? Lakini mfalme ni mtu mwadilifu, hataki kumdhulumu yoyote, lakini kwa sababu amempata mwanamke asofaa, angalia naye hivi sasa amekuwa si mwenye kufaa, akawa ni wenye kupata hasara. Kwa hiyo mwanamke asofaa anaweza kumharibu mwanaume anayefaa sasa hivi, sasa hivi, na mwanaume huyu akawa hafai tena kabisa. Kwa hiyo maendeleo yako ndugu yangu yanategemea umempata nani. Haya ni maisha. Sasa kwa kupitia hivi, wanawake tunachagua kama unavyokwenda kununua maembe sokoni. Ukibonyeza hili bolibo hili litakuwa halijaiva, ili limedondoshwa kabla ya wakati, unawacha. Kwa kupitia statement hii, na wanawake ni wengi. Sasa kuna wengine wameiva sana, hawataolewa mpaka wanaingia kaburini, hawatopata wateja, na watawapata wateja wale wa kukurupuka. Kaona mzigo hajaufungua ndani, anabeba tu, nipakizie na hilo, nijazie tenga, akaondoka. Mwisho kabisa inamdodea, hayatonunuliwa na atajuta mtu huyo. Thamani ya mwanamke wallahi ipo katika tabia njema, wala si kitu chengine chochote. Miongoni mwa wanawake ambao kwa kweli ni hatari, ni maharibiko kwa mwanamume. Kwanza nataka niseme kitu kimoja. Mdomo wa mwanamke unaumba. Ulimi wa mwanamke unaweza kujenga na kubomoa, lakini unalaani. Na laana ni kitu kinapita. Mtume aliwatabiria wanawake mapungufu yao ya dini na akili, sababu zao kuu mbili: tukthirna laana wa tukthirna alashira. Jambo lao la mwanzo, yale matendo ya laana Wao hufanya bila kupuliza, hufanya kwa kasi sana matendo ya laana, lakini pia hawashukuru zile harakati za ume zao. Yaani mume atachekewa, mume atabembelezwa, mume atafurahia pale ambapo amerudi ana pesa mkononi, pale ambapo mambo yameeleweka. Lakini akirudi mikono mitupu huanza kulaaniwa, huanza kulaumiwa, huanza kununiwa. Sasa nitakwenda kuiba? Ndio maana unawaona wanaume maskini wenyewe hata hawang'ari. Kanda mbili zimetoboka, mara nyingine anavaa different njano na blue, lakini akaridhisha nyumbani. Mara nyingine anatumia uongo mpaka katika mimbar, kwa sababu nyumbani hapajakaa sawa. Jamani, si ndio hivyo? Kuna baadhi ya wanawake kabisa mume wake hapati tendo la ndoa mpaka atoe pesa, kisha kwa mwanamke wa kununua. Yaani kuna mtu akirudi nyumbani, Mwenyezi Mungu kampa senti siku hiyo, siku hiyo ndo anajiona kaoa. Lakini mbona kuna kesi nyingi wanaume hakufanya tendo la ndoa na mkewe miezi 6, miezi 3, mwezi mzima. Mnaishije katika mazingira hayo? Angalia mwanamke mmoja alivyomtendea mume wake. Alibeba mimba, ile mimba kufika miezi 2 tu, kamwambia sikiliza, daktari kaniambia nisifanye kazi ngumu, fua mwenyewe na kuhusu kula, ukirudi hapa ule huko huko, mimi sitokupikia. Alafu usichelewe kurudi, ukichelewa kurudi sikufungulii, utafungua mwenyewe mlango. Umeona maneno haya? Na akigoma kishagoma. Na mambo ya unyumba stahamili, hizo zote ni kazi ngumu, usinisogelee. Mwanaume asema yote nitavumilia, lakini na hili halina neno. Ambia huyu baba akakaa miezi 9 ya mimba, hamjui mkewe, akajifungua. Kuna haulaini kamilaini liman arada, miaka 2 tena kapigwa ya kunyonyesha mtoto. Miaka mingapi?
Mitatu hiyo tena.
Hamjui mkewe, anaishije huyu? Ndo pale mwanamume hushindwa kustahamili, anazunguka mtaa wa pili, anaangalia wale wanawake waliokuwa kimuitaita wale. Na mume anayependwa sana ni yule ambaye ana mke. Unakuta tayari kakamatia hawara huku na huku, kamzalisha. Siku mbili tatu kitoto kiko mtaani. Mwanamke akija kuzunguka miaka miwili mitatu, anakutana na kitoto kinafanana na watoto wake au kinafanana na mumewe. Anasema wallahi duniani watu wawili wawili, anafanana na mwanangu huyo, naye mwanao huyo.
Nataka mwenyewe.
Umeyataka mwenyewe. Sasa sifa ya kwanza ni mwanamke anaitwa tharthara, mwanamke mwenye mdomo sana kwa mumewe, huyo anakondesha, hafai. Kuzungumza ni na natija ya wanawake, kuzungumza ni kawaida, lakini mutafawiq, kuzungumza bila maana, matusi, malaani. Yani ile asubuhi ukitoka mke wako akakutupia maneno ya laana, ufanikiwi. Sasa yale niliyoyazungumza msikitini nayarudia tena, nasema hivi, ni kweli siku moja nilitoka safari ya furaha, nikatoka na gari. Katika kutoka kwangu, mmoja kati ya ahli zangu hakuridhika sana. Hayo alichoniambia, wallahi na huko unakokwenda huko namwachia Mungu lile tu. Kweli nilipata ajali ya kuzama kwenye matope, nililala njiani usiku mzima na gari ikaniharibikia. Sasa mimi nilikuwa naenda safari ya furaha tu, kinywa kile kimeniletea majanga. Je, wewe unaoenda benki ya Kiislamu kutafuta mkopo na umetolewa na majanga, ufikiri utapata?
Ndio unaambiwa kesho njoo shekhe, njoo kesho uanze kazi. Unaenda afu ukifika unatimuliwa. Wewe siye bwana. Kumbe uko nyumbani kakusindikiza na hizo laana hizo. Na hizo laana hizo. Kwa hiyo hii kulani laani haipendezi, na umaskini na maudhiko haviendi pamoja. Mwenyezi Mungu alishatuona udhaifu wetu. Tukizunguka katika dunia maisha yatakuwa magumu, basi tukirudi majumbani angalau tupate wa kututuliza, sio wa kututia pressure. Kwa hiyo pia mwanamke akiwa ni mwingi sana wa maneno kidogo anakondesha, na mtu anayechambua akiligundua hili tu, yule mwanamke anaongea sana, hakuoi. Hakuoi. Jambo la pili, mwanamke wa pili shaddaku, ni mwanamke mwenye tabia ya kutoa siri za watu mpaka siri za mumewe. Yaani wewe ukimkuta mkeo kakaa na shoga yake unaanza kujisikitikia. Sijui imekuwaje, unachambuliwa wewe tu. Maskini umevaa nguo, ambaye unamuona yule, mtembee naye vizuri, ana matatizo makubwa yule. Mume wangu mwathirika yule, tunaishi tu hivi kuhesabu siku, lakini mimi hata nigusi. Maskini ulikuwa unasema msiri wangu. Ndio maana bwana, ukiwa na mke wako usijisahau, usijisahau ukamaliza yote ukasema na ndugu zako, atakuja kutobelea siri huyu. Lakini mke mwema, siri yako ni siri yake. Lakini mwanamke wa tatu ni mwanamke mwenye jeuri katika maneno, maneno yasiokuwa na adabu, anaitwa mutafahik. Mwanamke wa nne ni mwanamke anaitwa al-annan, mwanamke mvivu mvivu. Mwanamke wa tano ni mwanamke anaitwa al-hannana. Al-hannana ni mwanamke kidogo tabia yake si nzuri, pengine kwa bahati mbaya alifanya ufuska zamani, aliziniwa. Sasa leo umemuoa wewe, anakuelezea habari za mjanja mwenzie alokutana naye zamani. Anasema sema tu bwana, ulompenda hakuoi, lakini baba fulani, yule alikuwa kidume kuliko wewe. Huu si mtihani huu Sheikh. Angalia na wewe utakavyotoa macho, utafikiri mjusi kabanwa na mlango. Adabu hakuna. Au ametalikiwa, basi kila siku ripoti za mtalaka tu. Baba fulani, mume wangu wa zamani alikuwa na uwezo, mashallah, alikuwa hivi. Hasa pale mnapogombana hakukubali maana yake, kumbe wewe ulikuja kumnusuru. Mwanamke wa sita anaitwa Almannana. Almannana, mwanamke ambaye kila wema anaufanya anausimulia. Ukigombana naye ugomvi wa mwanzo anakuambia mimi nasimama katika khidma ya mzazi wako, mzazi wako anajisaidia hapo hapo, watoto wake wote wamemkimbia, mimi ndo namsafisha, nimemchukulia kama mzazi wangu. Yani mimi nakutana nayo mengi sana katika counseling. Unakuta watu wamekuja kugombana, la mwanzo mwanamke anasema huyu mume kanifanyia madhila, dada zake wamemkimbia, babake anajisaidia hapo hapo, lakini mimi nimemchukulia kama mzazi wangu, namfanyia kila kitu. Sasa usiseme. Na hata we mwanaume saa nyingine unasemwa, mume wangu wewe ulikuwa mjinga tu, unaonekana mjanja, Kiarabu chenyewe hujui, Kiingereza chenyewe hujui, nimekukochikochi sasa hivi. Hata kuvaa kwenyewe ulikuwa hujui, ulikuwa mchafu, unanuka jasho. Leo unadharau hivi mimi, unajiona mwenyewe. Na ole wako sasa, wewe unaishi kwao, kazi unayo. Au kakunulia kijinguo, hilo koti vua, nenda zako, toka kwetu uondoke sasa hivi. Watu wa tablighi wanasema watu watatu Sheikh Abdallah wanajiua wenyewe. Kumbe kuna watu wanajiua wenyewe. Mtu wa mwanzo anayepanda farasi bila kamba. Yule farasi akiondoka ovyo unakufa. Haya, mtu wa pili anasema, mtu wa pili anayekula chakula bila maji anajiua mwenyewe. Mtu wa tatu mwanaume anayeishi ukweni. Na mimi naamini yuko bwana mmoja rafiki yangu, watu wanamuita mzee wa ndimu.
Si jina lake, manake ukikaa na kupiga ndimu kweli ustadhi huyo. Anaitwa mzee wa ndimu. Alinihadithia hadithi yake ya kusikitisha sana. Ana mke wake wanaishi Chanika kwenye nyumba ya wazazi wake mke wake. Saa 8 za usiku kikawaka, saa 5 wakagombana. Wakagombana vizuri kabisa. Yule mwanamke akapozi. Wakalala, akasubiri. Ilipofika saa 8 za usiku kamwamsha yule bwana, ambia bwana, naomba uende kwenu sasa hivi. Kwa nini hujaniambia saa ile? Ambia nilikuwa nasubiri, si haki yako kubaki, naomba uondoke, na usipoondoka nawaita mabradha na napiga kelele za mwizi, ondoka sasa hivi. Anasema hiyo sehemu yenyewe usiku, hiyo barabara imejaa makaburi, na mpaka uende kupanda gari ni masaa 2 kwa mguu. Nikamwambia mke wangu nitauliwa, ambia mi hasa ndo ninapopataka ukauliwe, lakini humu utaondoka, hakuna cha mswalie mtume wala nani. Ambia shekhe, nilibembeleza mwanamke toka nje. Anasema cha mtu ni cha mtu. Anasema wallahi nilitembea masaa 6 usiku wa manane makaburini kwa miguu, hata siamini kama sijatokewa hata na jini njiani. Asema njia nzima nilikuwa na laani Mungu, yule mwanamke muoneshe na amuoneshe. Ila mapenzi ukiyaona shekhe, yaambie shikamoo mapenzi. Wamerudiana, wanapendana. Wamerudiana. Asema walivyokaa kama mwaka wakamisiana, so vizuri kuchanganya changanya watoto, kila mtoto na babake, tumeona turudiane. Mnaishi wapi? Ambia kule kule kwa nyumba yao. Umeona kibarua hicho? Kujisahau kubaya. Kwa hiyo ukiishi na almanana, chochote atakachokufanyia mkigombana anakitaja. Miongoni mwa anavyovitaja uzuri wake. Mi Sheikh Omar si wa kuolewa na wewe, ni hiyo tu kuona ule ubinadamu na kulazimishwa, lakini mi si wa kuolewa. Ufikiri ameanza leo haya. Sayyida Zainabu bintu Jahsh, kila saa Zaid bin Haritha radhiyallahu ta'ala anhuma akirudi nyumbani anajifakhiri pia, ni huyo mtume wa Mungu tu, lakini mimi Zaidi si mtu wa kuolewa na mtu maskini kama wewe. Mimi na mtume binamu, mtoto wa shangazi yake, na kuja kuolewa na mtu kama wewe. Kila siku akimshikashika mkewe, ambia unashika, unapenda ngozi ya Kiarabu wewe, unapenda eh? Mpaka siku moja akamwambia mtume, mimi nataka nimwache dada yako, kahamaki. Na aliacha kweli. Naona mchezo. Sasa kuna baadhi ya wanawake anasema, kwanza mimi mume wangu nimesoma, wewe hata hujasoma. Wewe mshamba mshamba tu umekurupuka kijijini. Mimi naona uliniroga hasa mpaka ukanipata, lakini mimi si hata wa kuolewa na wewe. Wewe ufikiri unajifili vipi? Ndio nishakuoa sasa, mkio ndio utaniacha na kuambia tena ipe talaka yangu sasa hivi. Mwanamke namba 6 anaitwa Almannana. Mwanamke nambari 7 anaitwa Alhaddaqu. Haddaq. Wanasema haddaqa la tudimu nadhara. Haddaqa ni mwanamke ambaye hatosheki na mumewe kile anachompa. Akienda kutembea kwa watu akakuta pahala pana dressing table nzuri, pana kabati zuri, naye analitaka. Utasikia kabati lipo kule bwana, hapa si tuna kabati tunajieneza. Wewe mume suruali tu, tena unamdhalilisha, hata kiwanja una. Mwangalie fulani, mwangalie fulani, mwangalie fulani. Unajua unavurugikiwa sana ukidharauliwa na mke. Asikufiche mtu ndugu yangu Muislamu, akudharau mwingine, lakini ukidharauliwa ndani unajisikia vibaya. Yuko sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Amru bin Jamuh. Sayyidina Amru bin Jamuh ni miongoni mwa mimman adhara Allahu minadh-dhuafai, ni katika wale ambao wamepewa udhuru wa kisheria wasiende jihad, vipofu, vikongwe, walemavu. Sasa huyu bwana mguu mmoja hana, umekatika kabisa.
Sasa mke wake akamwambia Amru, mbona huendi vitani na we? Akamwambia mke wangu, kwani wewe hujui kama mimi ni kilema nimeruhusiwa? Ufikiri yule mwanamke alimwambiaje? Hauna lolote we muoga. Akamwambia wanaume ndo wametoka, wanawake tunabaki majumbani na we baki. Amru bin Jamuh. Lakini yule mwanamke alikuwa anataka tu yule mumewe aende jihad, kwa sababu ilikuwa ni aibu mtu akifa sio mujahidi, hana thamani. Kwa hiyo alimtongoza kwa njia hiyo. Basi yule bwana aligeukia mimbarini, mihrabuni, akaomba dua, asema Allahumma la taruddanni ila ahli, mimi naenda vitani sasa hivi tena nsirudi nyumba hii, nife huko huko. Akatoka Amru bin Jamuh, ambia bwana wewe si umeruhusiwa? Ambia a, niandikeni, niandikeni, naenda naenda naenda. Dharau ya mke. Kweli alipofika akawaambia masahaba, nikifa maiti yangu pandisheni juu ya farasi wangu, endeleeni kupiga vita. Hii maiti yangu inaenda kila mnapoenda, vita vikiisha hapo mlipofikia ndo mnizike. Wakaambia wewe mzee umechanganikiwa, sisi ushakufa, baada tukuzike tuanze kuzunguka na mzoga. Ambia hapana, nataka mpaka siku ya kiyama nimuoneshe Mungu ushahidi hata maiti yangu imepigana jihadi. Umeona malengo hayo? Sasa alivyouawa watu wakambeba kama alwasia wake, wasia aloutoa. Kisha baadaye akiwa juu ya mnyama wake ngamia, yule ngamia kila akielekezwa kurudi Madina hataki, anazidi kuelekea huko. Kila akirudi, Mtume akasema kwani huyu bwana aliomba nini? Akasema aliomba asirudi nyumbani, dua yake. Asema ndio maana huyu mnyama harudi, basi mzikeni hapa hapa. Akazikwa. Siku ya kiyama atapata kasri, jumba ukubwa wake kuanzia pale alipozikwa mpaka nyumbani kwake, fadhila zake.
Mashallah.
Kwa hiyo kama alienda kupigana vita Ulaya, atapata jumba kubwa hapa mpaka Ulaya. Dharau za mke, ambia wewe muoga. Mtu hapendi kudharauliwa mbele ya mkewe. Hata mtu kama hajui kupigana, mkorofishe mbele ya mkewe. Mkorofishe mbele ya mkewe,
Lazima atakuonyesha.
yaani lazima atajitutumua. Hata mbele ya dada tu. Kuna ustadhi mmoja zamani alikuwa akisema, anaitwa Ustadhi Yusuf Sheikh Uthman. Nikamwambia unasemaje bwana? Shekhe, nioneshe wapi nikajiweke fiti mwili wangu niwe mtu wa mazoezi. Nikamwambia vipi shekhe, mbona umekuja asubuhi hii utaka ukajiweke, utaka kupigane na watu? Akaambia juzi imenikuta fedheha ya hatari. Nikamwambia fedheha gani? Ambia tulipita pahala, akapita mtu mmoja na gari, mimi niko na dada yangu mzazi Muza kule. Sasa ile tunaongozana, yeye anakuja na gari kama Land Cruiser hivi, sasa kama wamemzinga. Angalia miujiza. Yule bwana ndani ya gari yuko na mkewe, huyu yuko na dada yake. Sasa akapiga honi pa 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 ile gari. Si unajua mwenye gari amthamini mwenye kipando kidogo. Sasa huyu bwana ile akafika pale kuonesha mapembe kwa mkewe, akashika kioo, ambia we nye wajinga, nitakupigani sasa hivi. Sasa yule bwana ala, mbele ya dadangu mimi naitwa mjinga. Uzalendo ukamshinda, mjinga mwenyewe tena fala weye. Akatukana, ala, wewe unaniita mimi, unajua mimi nani? Yule bwana kumbe pia ni askari. Wacha nikuoneshe wanaume tupo. Akawa anaenda kupaki gari. Sasa huyu ustadhi ananiambia, shekhe, wallahi niliogopa ile fedheha mbele ya dada, lakini mimi hata iloko lenyewe sijui kurusha, muoga mimi. Sayyidina Hasan bin Thabit radhiyallahu ta'ala anhu, mshairi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana alikuwa ni sahaba, ulimi wake hatari kwa kumsifu Mtume, anaicho kipaji, lakini hakuna mtu muoga kama yeye wa kupigana vitani, haviwezi. Hata siku moja Mtume anatoka na jeshi, kwa sababu anamjua Hassan muoga, akamwambia sasa we kaa nyumbani, umeona, walinde wanawake. Anaenda Mtume na jeshi, huku nyuma katokea jambazi kwa wanawake. Umelisikia? Wanawake wa Kiislamu.
Yeye ndo wa mwanzo kajificha mvunguni. Wale wanawake wa kisahaba wakampiga yule Yahudi wakamuua. Walivyompiga yule Yahudi kumuua, anaitwa mwamba wa chukua mzoga wake peleka kule, anaogopa, mimi sigusi damu, sigusi damu, nikiona damu naona kizunguzungu. Yani hata mtu alokufa anaogopa. Haya ni maumbile haya yanakuwa. Sasa huyu bwana muoga kama niniambia, sasa ndo nishamchimba yule bwana mkwara. Sasa akawa anashuka. Nikasema ukisikia mtu mzima kishadhalilika ni leo. Asema shekhe, niliomba dua kwa Mungu, ya Rabbi mjalie asishuke, hata akishuka basi afe huko huko. Akaomba dua zote. Yule naye akapliziwa na mkewe, bwana achana nao hao maskini hao, achana nao. Basi wakaondoka zao. Huku naye anamwambia dadake, yani nishajiandaa, angekuja ambacho ngemfanyia dunia ingecheka. Asema huku moyo wangu, asema mpaka nafika nyumbani natetemeka. Nikasema niende kwa ustadhi anioneshe kwenye mazoezi wapi, sitaki tena ujinga huu. Sasa kilichomsababisha kujitutumua mbele ya dada yake. Sasa pia mwanaume ukitaka apigane, mdharau mbele ya mke wake. Sasa unakuta mwanamke huyu anakuwa na tabia hiyo. Sasa mwanamke mwingine anaitwa Alhaddaqa. Alhaddaqa ni mwanamke ambaye hatosheki na mume wake, kila anachokiona anakitaka. Kuna baadhi ya wanaume anaogopa hasa kwenda na mke wake kwa watu, kwa sababu akifika kwa watu kila alichokiona anataka maisha kama yale. Hii ni hatari sana. Lakini mwanamke mwingine ambayo ikibidi tumalizie huyo ni mwanamke anaitwa Albarraqu. Albarraqa ni mwanamke ambaye hapendi kujiweka vizuri mbele ya mume wake, hawi soft mbele ya mume wake, kwa sababu mwanaume kaumbiwa kutizama, yeye ndo anajiweka hovyo hovyo tu. Akitaka kujipamba labda anatoka anaenda msibani, anaenda shughulini, lakini ukirudi nyumbani hauoni uzuri wake wowote ule. Huyu anaitwa Albarraqa. Wanawake hawa ni wengi, lakini tumtaje mmoja wa mwisho. Huyu wa mwisho anaitwa Annashiza. Annashiza ni mwanamke ambaye ametoka katika taa ya mume wake, hamsikilizi mume wake. Hata akitoka nyumbani kwake haagi na hujui hata ameenda wapi. Hata ukirudi unakuta kashatoka. Huu ni mtihani mkubwa sana. Zamani kuna binti mmoja anatwaa kweli kweli na mume wake, lakini siku moja alivyoamka asubuhi na mapema akakimbilia Gongo la Mboto. Na hiyo kwenda Gongo la Mboto kuna kitu alikuwa anataka akakichukue, kwa sababu kilitoweka nyumbani asije akaulizwa na mumewe. Alipofika kule Gongo la Mboto si akapata ajali bwana. Mume akasema, najua nimeoa mke darueshi, mke mtiifu kweli kweli, kumbe una uwezo wa kutoka mpaka kwenda Gongo la Mboto bila kuniambia. Ambia nisingetoka, haijai kutokea, ni leo, lakini ilitokea ili nikuridhishe. Akaambia sasa ulitaka uniridhishe mimi, lakini umetumia njia ya makosa, na hii hapa ni talaka yako, hata siku nyingine utatoka kwenda kwingine. Yani kaachwa mpaka leo. Anasema Ustadhi Othmani, mwanaume nilimpenda yule. Nikamwambia ndio umeharibu, na bora umepata hiyo ajali, na bora umepata hiyo talaka. Je, ungepata umauti kabisa, ungemwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo heshima na nidhamu. Kwa hiyo ndugu zangu, tukomee maneno hayo hapo, lakini kusema kweli tupunguze wanawake tabia zile ambazo si nzuri ili kufurahisha majumba yetu.